Msanii Davido ameingia kwenye mtafaruku mzito pamoja na msanii mwenzake Tiwa Savage ambaye hivi karibuni aliripotiwa kumshitaki kwenye vyombo mbalimbali vya sheria. Tiwa Savage ambaye amelaani vitendo vya Davido kumtishia maisha kwenye sekta mbalimbali, hasa akigusa maisha yake na watu wake wa karibu. Tiwa Savage ameweka waraka ambao ameuprinti kwenye vyombo vya sheria na kusema kwamba Davido anajaribu kumtishia maisha, na chanzo cha ugomvi huo ni kwamba ni ukaribu wake na baby mama wa Davido ambaye aliwahi kuzaa naye mtoto kipindi hicho cha nyuma, sio Chioma. Lakini pia Tiwa Savage ameendelea kumlaumu Davido kwamba anamtumia meseji mbalimbali za vitisho yeye pamoja na watu wake wa karibu, na kumtishia kwamba kuna maeneo hataki kukanyaga na anaweza kumfanyia kitu kibaya mno endapo ataonekana maeneo hayo. Tiwa Savage ameendelea kuzungumza na kusema kwamba anahitaji uangalizi mzuri kutokana na vitisho hivyo ambavyo Davido amekuwa akimtolea kutokana na ukaribu wake wa baby mama na baby mama wa Davido ambaye aliwahi kuzaa naye mtoto. Lakini anasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa na Davido bega kwa bega, bega kwa bega kipindi chote ambacho Davido alikuwa katika matatizo, na maanisha kipindi ambacho alikuwa na msiba wa mwanae na matukio mengine ambayo pengine yalikuwa ni ya magumu sana kwenye maisha ya Davido. Tiwa Savage alikuwa naye bega kwa bega kuweza kuhakikisha kwamba ana heal au anapata amani ya moyo, lakini yeye kuwa na ukaribu tu na baby mama wake amekuwa ni story na vitu vingine kama hivyo, na kufikia time ya kutishiana maisha. So Davido ana lipi la kuzungumza? Bado hajaongea kwenye hili, lakini kinacho trend sasa hivi ni Tiwa Savage kutoa povu kulingana na hicho ambacho Davido amemwambia. We unazungumziaje kwenye issue hii, wasanii hasa wa Nigeria kuingia kwenye beefs ambazo pengine zinaonekana hazina kichwa wala miguu kama issue hii ya Davido? Hii ni Sponsor Updates, bye.